Ndugu mtazamaji wa Mtu Poa Online, mimi naitwa Salvatore Joseph Kaburwa, niko na Regent Ally Mayai Tembele. Heshima yako.
Ah, salama bwana, karibu bwana.
Asante sana. Kwema.
Kwema kwema bwana. Ndio.
Kwa haraka haraka, umeutazamaje kwanza mchezo wa leo kati ya Yanga Princess dhidi ya Simba Queens?
Ni moja kati ya mechi ambayo kwanza inavutia kuangalia kwa sababu ya ushindani na sio kiwango cha ushindani, yani technically, yani kiwango cha ufundi ambacho nakwenda kukiangalia kwenye mechi ya wanawake ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa watu wengi labda walikuwa wanatarajia kuona au tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mechi kama hii inathibitisha kwamba kumbe vipaji vya soka havipo tu kwa watoto wa kiume, vipaji vya soka viko hadi kwa watoto wa kike. Sasa ukiangalia mechi kama hii hapa, unaona kuna vitu vingi sana ambavyo unaona kwamba kumbe katika soka la wanawake kama tutawekeza, basi possibility ya kufika mbali ni kubwa, kwa sababu ni kweli kwamba tuna vipaji na mechi kama hii imetumia kuthibitisha Simba wamedominate, wameshinda katika mechi ambayo walistahili kushinda. Ukiangalia idadi ya chance ambazo wanatengeneza, ukiangalia hata magoli ambayo wanafunga, lakini ukiangalia hata speed, acceleration, kwa mfano kama binti nani yule Joha, ni Joha, yule binti ambaye kafunga goli pia akatoa assist nyingine, ambao kila mechi ukimwangalia unamwona kabisa kwamba tofauti na vile alivyokuwa anacheza, yani unamwona kama vile ana grow, yani na bado hajafika kwenye peak performance. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo zinaendelea kuthibitisha kwamba kumbe soka hata katika soka la kina mama ushindani upo, na kama tutawekeza basi possibility ya kufika mbali ni kubwa sana.
Kiufundi, kama mwalimu, kama mchambuzi wa soka, kama mtu wa muhimu katika soka la Tanzania, unadhani Simba Queens wamewini wapi na Yanga Princess wamefeli wapi?
Simba Queens walichowazidi Yanga ni katika eneo la acceleration speed. Yaani ukiangalia speed, yani kwenye kufanya maamuzi na especially kuanzia katikati ya uwanja kuelekea mbele, wachezaji wa Simba Queens walikuwa wako more, yani speed yao ni kubwa zaidi ukilinganisha na wachezaji wa Yanga ambao of course ndio kwenye kufanya decision unaweza ukaona kwamba sekunde moja ni kitu kidogo sana, lakini sekunde moja ina thamani kubwa sana. Au ukiangalia zile turns au zile acceleration speed za wachezaji wa Simba kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele zimekuwa na manufaa makubwa na ndio zimetofautisha safu ya ushambuliaji ya Simba Queens na safu ya ushambuliaji ya Yanga Princess. Kwa maana ya Simba wako more aggressive na wana speed kubwa kulikoni wachezaji wa Yanga Princess, kitu ambacho ndio kimewapelekea kuweza kupata matokeo ya magoli haya manne ambayo wamefunga kutokana na sababu hiyo ambayo nilitaja, kwa maana ya acceleration speed, lakini na kufanya maamuzi ya haraka kulingana na wakati ambao unaendana, yani niseme, yani maamuzi sahihi katika wakati sahihi.
Ally Mayai ni mtu muhimu sana kwenye soka la Tanzania. Nadhani nahitaji maneno yako ya mwisho kuelekea katika mchezo wa Tanzanite, kwa maana ya Tanzania Under 20 kwa wanawake dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kufuzu kombe la dunia Costa Rica. Wapatie maneno machache vijana wako.
Kwa kweli Tanzanite vijana ni moja kati ya vikosi ambavyo kwa kweli vina wachezaji ambao wana vipaji. Unajua katika soka la wanawake sisi tumeanza kuibua vipaji vya soka la wanawake kabla hata ligi ya wanawake, ligi kuu ya soka la wanawake haikuwepo. Walikuwa wanaibuliwa kwenye timu za mitaani lakini ligi haipo. Lakini sasa hivi tuna ligi, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kwa vijana wetu wa Tanzanite ambao wanakwenda kucheza na Ethiopia under 20, nafikiri kikubwa ni kuonesha, ni kuthibitisha kwamba ni kweli kwamba wana ubora, na sasa hivi soka la wanawake linatakiwa pia kuchukuliwa kama vile ni ajira, kwa sababu wako wachezaji ambao wanaishi kutokana na kazi ya kucheza soka, wanawake, wachezaji wa kike. Kwa hiyo mechi kama hiyo ni moja kati ya mechi ambayo inatakiwa kuendelea kuthibitisha kwamba katika soka la wanawake vipo vipaji na vinao uwezo wa kupambana katika mechi za kimataifa kama ambavyo huwa wanashiriki katika mechi za kimataifa kule, kwa mfano COSAFA walifanya vizuri hapa michuano ya CECAFA. Kwa hiyo katika mechi kama hiyo dhidi ya Ethiopia ni moja kati ya mechi ambayo inatakiwa kuwa kigezo cha kuweza kuthibitisha kwamba Tanzanite wapo wachezaji ambao wana vipaji na wanaweza kufuata matokeo dhidi ya Ethiopia.
Nikushukuru kwa muda wako Ally Mayai Tembele, asante sana.
Asante sana bana.
Naam, huyo ni legend Ally Mayai Tembele ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa kwa Tanzania pamoja na Young African. Asante sana kwa muda wako ambaye unatazama Mtu Poa Online. Mimi naitwa Salvatore, ishi na mimi.